Na tuko hapa na Salim.
Salim mwenyewe.
Ya Salim mwenyewe. At least nafikiria zile vitu nimekufunza leo zitaenda hivyo tu.
Wacha niwaambie kitu moja. We are in a new year and sahi
Ah, by the way, happy new year to all. Hata nilikuwa nimesahau.
Sahi niko on a new year and I won't care. Yani sahi nimeamua kani barabara ni barabara. I won't be laughing. Hizo negative comments hadi sitakuwa nashughulika nazo. Yani like I'll be living my life. Hiyo mambo ya uoga, kusijui kuogopa kina sijui mashetani. Alafu nimegundua shetani anapendanga wale watu waoga. Ukiwa muoga anasema bas, this is my food. Na nimeona sahi kuanzia leo henceforth kuna mambo ya uoga. And I won't be laughing too much. Ndakuwa a very silent man mwenye action from now henceforth. Nimegundua hizi mambo shetani bana, wameona I've been carried for a very long time. And it's now time to change my ways because we are on a new year and ikiendelea kuwa hivi muoga, New year, new things.
New year, new things.
Na nimeona hii mambo ya uoga, hiyo mambo ya uoga hapana. Unaona? So honestly guys, happy new year.
By the way, nimefurahia sana. Yo, so manze nimefurahia sana kusikia vile Salim amebonga. New year, new things manze. Na nashukuru God sana. Ametilia maanani hii kitu nilimwambia kuhusu fear. Fear is brought by the devil. Na analeta fear ndio uogope. Unaona, fear ni kuogopa, yes. But analeta fear ndio as in usiku ile ukuwe yani unajishukushuku uko na kauoga tu kiasi. Unaona? So kitu inafaa ni nimebambika sana by the way. Nimemkalisha chini for so long ndio aelewe hii mambo. Nilikuwa tunaomba God sana huyu Salim aelewe hii vitu. Na nashukuru God ameelewa na it is what it is saizi.
Unajua hao mashetani watu zoea sana hawa. Hao ma evil spirituals watu zoea sana. Unajua I've been patient for a very long time. Nimekuwa nikiwabembeleza na maji maji kidogo hivi wanaona ni kama niko mchezo manze. Unajua I'm becoming angrier and angrier bana. Unajua hey, yani sasa tuko na new year manze. Nakwambia hadi sasa wakuje, yani wakuje. Manze I'm very very prepared. Very very manze nashukuru sana kwa teaching zako honestly. Bila wewe manze sasa hadi ningekuwa sema tu ningekuwa bado mimi ni muoga.
By the way, unajua kila kitu happen kama vile mimi hukuambia huko na purpose.
Uko na purpose.
God alikuwa na purpose kwa nini ndio ucha nirudi.
Manze.
Alijua maybe by the end of this year utakuwa lazima utoke na kakitu. So unaona jana usiku yote nimekufunza, tumekesha tu nikikufunza about this. Unaona sasa we are in a new year. You are now as in you are now doing good, you are doing great. Unaona? Na napenda hiyo morali.
Manze, unajua nimekaa hivi chini nafikiria huyo Maxwell.
Napenda hiyo morali.
Last time alitoroka. Si aka mtu sahi yani. Si aka mtu sahi yani. Yani niko na morali ingine nasikia yani nimshike nimslap, nimuinue inue yani.
Bas. Unaona sasa mtu akijazwa na Roho Mtakatifu hivyo sasa ndiye anafeel.
Yani nimekasirika yani. Alafu kuna incident na
Ready to fight the evil spirit, unaona? You must be ready to do this.
alafu kuna history nasikia sijui ati ameka nini. Kuna madamu wengi wame text WhatsApp wananiambia ndio huyo kuwe Maxwell lazima yote mtoka tumemweza chini tumemwagia holy water. Wanasema kuna watu wengine wanatumianga, sijui kama itakuwa appropriate kutumia, lakini we don't care, we care less. Kuna wanasema ati sijui wanamwekea sijui kuna karinga ameweka kwa bolingo sijui nini.
Oh, hiyo ring kuna ring by the way. Ndio nikimwombea jana usiku I think ilikuwa juzi usiku nikiomba nilionyeshwa yani vitu mingi sana zenye shetani hufanya. Sijui wanashika moyo. Hiyo yenye unasema hiyo. Kwa ring ilikuwa
Kwa bolingo hapo. Yaani nasikia tu ni kama ni mshiko.
Bas, I think ni hapo. Ni ka ring hadi mimi niliona kitu kama hiyo nikiomba. Niliona kitu kaa ring kwa nini ya msee. Kwa youth tu. Unaona?
So manze nashukuru God sana ulielewa hii mambo.
Ule jamaa ukimwangalia ule jamaa si ule ni kijana kijana, si ndio?
Mgani?
Ule sijui ule Maxwell tulimvamia huko kwa ile nini? Kwa ile forest huko. Huyu jamaa si alikuwa watu wanasema ni mzee.
Kwa ile kijiji.
Watu wanasema ni mzee na mimi naona alikuwa kijana. Wewe unaonaje hapo?
We hata hapo ifai uangalie. Don't see who is who. We deal na the evil spirit umalizane nayo, unaona?
Mimi nakwambia sasa hii sympathy niko nayo, I won't care ni nani. Ni holy water, namfunga.
Eh, yes. Iwe ni nani, iwe is your brother, is your sister, is your mother, is your father, anyone closest to you, your best friend, mtu msee yoyote. Your closest friend is your enemy because anaweza kuangusha chini anytime. No. Yeah, so ni hivyo.
So guys, if you are new in my channel, if you are new in my channel, yani the Holy Spirit is speaking in me today. If you are new in my channel, please, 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 please subscribe, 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 like, share, comment. Na Mungu hataikuacha this year. Mungu atakubless na magari, Mungu atakubless na manyumba, Mungu atakubless na pesa mingi, uncountable money. If you believe, say amen. Manzi,
Ni hivyo. Hiyo ndio morali.
so sasa mtume ananiambia tu Salim and Vincent go to that evil. Lakini sasa yuko kwa ile evil nini, evil village ama
So nakumbuka alisema ati muda wake hapa hivi imeisha, sasa ameenda kukaa na mitume wenzake mbinguni.
so kumaanisha atarudi tena.
Maybe kama kuna mission nyingine.
But iko tu sawa. It's okay manze. And Prophet Walter baza amewasalimia. Prophet Walter amewaambia Happy New Year. Hakuwa wish Merry Christmas, but I'm wishing you a Merry Christmas. Happy New Year ndio hiyo pia. And guys, continue praying, continue praising God, continue praising God, and everything itakuwa sawa. Maji Vini.
Kila kitu itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa. Let us just continue praising God. Let's continue praising God and everything will be okay. We. Tubu wapatie verse moja hapa hivi kwa Bible.
Iko hivyo. Okay, kuna
Jamani.
ni
Ah, Salim. Ni aje Salim?
Unajua hii jina yangu?
Eh?
Unajua hii jina yangu?
Mimi nakujua Salim. Si hata juzi tulikuwa na wewe ukiombea kipofu mwingine aka yako na nafuu.
Kipofu, si hapo si nilikuwa peke yangu.
Nimekusikia sana. Eh?
Hapo nilikuwa peke yangu.
Stori zako zimesambaa saa hii. Kwani saa hii uko popular? Kwani pia wewe uko popular sana?
Ni popular kweli hapo sijakataa, lakini
Eh.
mbona na feel hiyo siku nilikuwa peke yangu kwa hiyo kijiji, hiyo place nilikuwa naponya msee.
Eh? Ah, watu walikuwa wamekusurround wengi, wakaona ndio huyo mzee ameona.
Na wewe sikuona hapo kwa watu.
Eh? Eh?
Hapo kulikuwa na wamama na like haya hapana huko kwa hapo.
Hauwezi ona watu wengi, kwani uko na macho milioni? Hata huwezi ona watu, watu walikuwa wengi, hadi mimi nilikuwa hapo. Hadi
Vini kuna msee fulani mtume alinitokelezanga akanipe mafuta. Hiyo mafuta nikapaka kipofu fulani akaona. Si hiyo siku kwa kamera nyuma ndio ndio yani ikuwe ni kama nilikuwa naponya nini, kulikuwa na watu hapo nyuma. Yani ndio wasiinterfere na kazi ya Mungu, si unaona? Na mimi honestly huyu msee sikumuona place yoyote.
mimi nilikuwa
Alafu tena hiyo sauti kuna vile honestly inanikalia familia. Ama unaonaje Vini?
nimeangalia huyu for so long. Unaona huyu is one of the agents.
Eh? One of the agent. One of the agent aje.
mimi nimekuja tu, labda mnaweza nichenchisha na sijui.
Huyu ni mmoja mwenye mlimuua.
Eh?
Mwenye ulimuua.
Kumua. Hiyo siku tulikuwa kwa ile village.
He died.
Sasa amefufuka ama like ako sawa ama
Bado hayuko sawa. He needs a lot of prayers.
Nilikuwa hapo. Mimi nimekuja tu venye mnaweza nichenjisha niachane na hizi vitu na niache kufuata wale watu wachawi wale. Mimi nilikuwa kwa hiyo kikosi.
Unasikia? Si umesikia? Si nimekwambia?
Nikasikia Salim ametembea huku kidogo, nikasema mimi mwenyewe nikuje nimtafute mimi binafsi.
nimejuaje niko hapa?
Eh?
Nimejuaje niko hapa?
Ah,
Unajua, I'm still asking myself.
Nimekuambia, si nimekuambia, si nimekuambia.
Unajua je niko hapa?
Eh?
Yeye alikuwa agent. Alikuwa kwa hiyo ni kikundi ya wachawi.
Na sasa hiyo kikundi ya wachawi uliwacha bado huko?
Ndio nataka najaribu niwache, lakini bado Maxwell anatukazia sisi bwana.
Wewe Maxwell bado hajakufa?
Maxwell ako na nguvu, anasema mtu achachana na yeye labda muue ama make sacrifice na yeye ndiye amuache.
Unajua penye territory zake ziko?
Eh?
Territory.
So Maxwell hajakufa.
Maxwell hajakufa.
Najua bado hajakufa kidogo. Ule ameona kuona wangu wanawake ndio sasa ndiye atarudi kama amejichaja, aliniambia hivyo.
Vini, tuende mission bila kuambia mtume. Unaona unaonaje? Mi
Hmm? Maxwell hajaaga. Maxwell unadhani zile maji matakatifu zingemwangamiza?
Kumaanisha ako na nguvu.
ai, Vini, hapana.
Maxwell ana nguvu.
Hebu ngoja. Hii sauti inakaje sauti yule msee ile siku tukivamia na kama
Maxwell anaweza jifanya hata watokee wa saba. Maxwell wa saba unasema nini? Maxwell ako na nguvu saa hii.
hiyo sasa hii ako wapi? Like unajua penye yako.
Eh? Saa hii tu spirit yake tu iko around.
Iko tu around.
Labda anatuona tu na
Ah, si wacha tuone. Wacha akuje.
labda anatuona tu around.
Huyu ni agent.
Huyu ni agent.
Huyu ni agent.
Na sasa mimi
Na huyu ni ule mwenye tulimwona last time.
Tukiwa kwa ile kijiji. Na si ilisemekana huyo alikuwa Maxwell tena, ama ni spirit ya Maxwell ilikuwa kwake?
Maybe.
Maxwell unajua
Think ni spirit ya Maxwell ilikuwa. Maxwell anawatumia, si ndio?
Maxwell anatutumia na sasa mimi nimekuja nirekebishe.
Unaona? Unaona? Juu anakaa famili.
Niache kuwafuatana na wao. At least sasa nianze kufuata mienendo mzuri.
Vini, hapana. Unajua sometimes watu wanakosea. Inaweza kuwa kwa hiyo na pengine amekuja kuchanganya, sasa huwezi mjua vizuri. Acha ni
Unajua nini? Kitu mimi inanishangaza ni ati how comes the devil himself comes for kupata as in apate, yani abadilike. How? I've never seen this. Sasa shetani tu atoke huko aseme tu.
mimi naona when the deal is too good, think twice, Vini. Hapana, tutakuamini aje?
Hmm?
Tutakuamini aje umekuja kubadilika?
Mimi nimekuja kubadilika juu Maxwell anahangaisha nyoyo za watu. Ameua watu wengi.
This is setup.
Hadi si anataka nyoyo yetu na mafamilia zetu tutoe sacrifice.
Na kwa nini mlikubali kujiunga na Maxwell?
Eh?
Kwa nini mlikubali kujiunga na Maxwell?
Kwa nini umekubali kujiunga na Maxwell?
Maxwell aliniahidi kwamba nikiungana na yeye tutakuwa matajiri, tutakuwa na magari mengi,
Eh?
The same way uliahidiwa.
The same way niliahidiwa.
tutakuwa na magorofa mengi. Yaani kila kitu itakuja tu easily, hatuta struggle,
Mbona mnaona ni setup?
Si nimekwambia ni setup.
hatutaja struggle.
Sasa intention yako kuja hapa, first of all, mjuaje penye tuko? Mi honestly nikuja hapa sijaambia msee nakuja hapa. Unaona? Mimi nimepiga tu simu.
Hata mimi hakuna mtu nimesema na.
Nimepiga tu simu kwamba tukutane hapa ndio juu ndio place nini. Ya kwanza sijaambia mtu yoyote. Ya pili, umejuaje hapa this place?
Mi nilikuwa tunapita nikaona halaiki ya watu wamejaa hapa, nikasema ai, wacha pia mimi niende niangalie, labda kuna labda hata naweza badilika pia mimi niache kufuatana na Maxwell.
Unajua the spirit of God is telling me this is a setup. Sasa intention yako kuja hapo, umekuja ubadilike au umekuja usaidiwe vipi?
Mi nimekuja nisaidike juu mimi sasa sitaki kufuatana na Maxwell. Nimeona Maxwell anaangamiza nyoyo za watu, ameangamiza nyoyo za watu wengi sana na sitaki kuangamia pia mimi. Nataka nibadilike mapema ndio hadi ndio nisihangaike baadaye, nisi regret.
Unajua nini Salim?
Yeah.
Kuna point whereby mtu akiwa kwa, okay, msee akiwa kwa hizo mambo za uchawi, kuna times anakuanga tu anajifeel sasa yeye mwenyewe ako sober. No, that's the time huwa anajirealize, anaanza kuregret kwa nini nilijoin hapa.
Sio kumaanisha huyu msee sahii hakuna evil spirit iko kwake.
Tuseme si ati hakuna iko, but for now ako sober.
Ako on his senses.
Ako in his sense.
Sasa basi tunaweza muombea hiyo evil spirit itoke hapo.
Bado tunaweza muombea tu.
Bana, mimi nataka tu usaidizi kutoka kwenyu.
But this time I'll ask you to pray for him.
Yeah.
Na apokee salvation, apokee Christ kwa life.
Yeah.
Juu unajua Christ is the everything. So
Honestly, Vini, mi honestly.
okay, what makes you, okay, nini imefanya utake kureceive Christ?
Nimeona nikiwa pale ni tu mambo na kuuana, kutusiana, kusema mambo mabaya mabaya, lakini nikijiunga na Christ haina mambo ya uaji, yaani haina mambo za sacrifice. Ndio nimeona nikimbilie kwa Kristo. Juu pale sisi tunahangaika, pale tunachomwa na Maxwell.
Of course unajua Bible inasema what the devil comes on earth to do is to kill, steal and destroy. That's what hawa walikuwa wanafanya.
Si tumetumiwa na Maxwell vibaya sana.
Vini, the Spirit of Lord bado ananiambia ina setup. Unajua maybe inaweza kuwa maybe tunaweza muombea anaweza badilika, lakini maybe inaweza kuwa ni setup. Unaona aje pande yako?
Kama ni spirit ya God inakuonyesha hivyo, that's hiyo ni sawa, but for me,
Mimi
kwa nini unajua najiuliza swali. Na najaribu kuuliza God sasa hivi venye niko hapa. Last time nakumbuka Zadel tukimwombea, si alikuja tu the same venye wewe amekuja na tukamwombea akaokoka.
Yeah, namkumbuka. The same, yeah.
Alirudi kwa hizo vitu kweli?
Ako desire, ako kanisa naomba na praise God.
Sahi ako church by the way. No. What if amekuja tu kama Zadel the same way?
nataka
Cause me God hajanipatia ile nini ya kudoubt nini ya huyu msee. No. Me I feel yani niko tu sawa venye amekaa.
Me honestly, mi na feel it's a trap, but let's give it a try. Let's praise God tuone vile kutakuwa. But me honestly
Don't.
sioni kama this guy is here to akombolewe. Mi naona this guy is here because there's something he need from us.
lakini
Na hiyo kitu ni negative. Mi naona ni kama anakuja maybe he wants to take one of us.
No, he cannot.
Hivyo ndo naona.
No, haezi. Hai. We are family built in Christ.
nguvu zenyu ni mingi sana. Hata venye tulikuwa pale, mlikuwa nguvu zenyu, mimi nimekuja kuamini kuwa nguvu zenyu na za Maxwell ni tofauti sana.
Nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu ni kali kuliko za Maxwell. Juu sasa Maxwell venye mlimpata alihepa. Kwani pia sisi mlitumaliza tukanini, tukaisha nguvu, tukaenda kwa Maxwell. Maxwell saa zingine anatuambia kwani pia nyinyi mna nguvu. Anashinda akitulalamikia ati kwani nyinyi mna nguvu, yeah, nguvu za watu zinawamaliza aje?
What if honestly si ati niko on his side. What if ikuwe maybe si trap na tumwombee na tupeleke kwa kina penye Maxwell ako, unaona aje hivyo?
Hata mkitaka kila kitu
Of which
Utatupeleka.
mindawapeleka. Everything, every detail about Maxwell I'll tell you everything.
Mission accomplished.
Every secret I will tell you so that you can destroy him easily. I have his secrets.
Sikia hii.
so is it true Maxwell amewekewa the ring kwa inaitwaje?
I need your help.
His private part.
Hii ni his private part.
Yes, Maxwell akona nini, akona mara zile vitu za waganga ameweka huku, amejichora chora matatu kwa nini na Maxwell ana mambo mingi, zingine hata ndawaeleza as time goes by. Mkiniombea ndio ndaanza kuambia hizo masecret zake pole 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 mpaka ni change, nikuwe kaa nyinyi walai.
Ehe. Tunakupata, tunakupata.
Mimi nataka tu nikuwe kaa nyinyi.
Hiyo ni mzuri. So vile unaona aje?
So uko ready now.
Mimi niko ready, I'm ready to give my heart to Jesus Christ.